Ningependa kujua wewe kama kijana unachukuliaje hii swala la Tokomeza Zero, na ukiangalia Mheshimiwa Jokate ameamua kujitoa kwa ajili ya wanafunzi wa Kisarawe. Wewe kama wewe unalizungumzaje swala hili?
Cha kwanza I like it's a very good idea kuweza kuwakutanisha watu mbalimbali katika shughuli moja ya kiserikali. Tunaiangalia kama Tokomeza Zero ni Kisarawe, lakini naona kama Tokomeza Zero Tanzania nzima, kwa sababu baada ya I'm sure kuna viongozi wengine wa maeneo mbalimbali watakuja na idea tofauti tofauti, lakini lengo kubwa ni kuondoa zero Tanzania kwa ujumla. Kwa tunaanza na Kisarawe, I'm sure itakuja Dar es Salaam, itakuja na mikoa mingine na Tanzania nzima kwa ujumla tutakuwa tumesahau swala la zero. Kwa hiyo it's a very good thing kwa sababu kwanza Jokate ni mwana burudani ambaye ameingia kwenye siasa kwa muda mrefu na amekuwa akifanya vitu ambavyo vina link burudani pamoja na elimu kwa wakati mmoja. Unajua ni mhitimu wa chuo kikuu. Kwa hiyo nadhani anataka wasichana Kisarawe na wenyewe waje kuhitimu kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Aha, sawa. Ningependa kujua kwamba kama wewe ni mwanamitindo, lakini kuna vijana wengine ambao pia wapo na wana nafasi nzuri lakini hawachukulii kuona kwamba mwanafunzi anapewa na kipaumbele katika kufaulu. Wewe kama wewe utachukua jukumu gani ukiachilia mbali swala la Jokate kuwahimiza wanafunzi? Wewe kama mwanamitindo utakuwa na nafasi gani kwa jamii?
Hakuna mafanikio bila kuwa na elimu. Hauwezi ukafanikiwa bila kuwa unakwenda shule. Kwa hiyo ni la muhimu sana vijana wote kuanza kwenda shule, kwa sababu nadhani unaweza kuwa mbunifu mzuri lakini bila kujua finance, bila kujua marketing ya kile unachokifanya inakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo lazima uwe na elimu kichwani ili uweze kufanya biashara ambayo unaifanya, kwa sababu sanaa na umaarufu vyote vinakuja kama biashara. Kwa hiyo ni biashara yako, what do you sell? Unaweka kitu gani kwenye market? Ukimwangalia Hamisa na Mobeto Styles, ukimwangalia Wema ana Little Sweethearts, ukimwangalia si Martin Kadinda ana Single Button. Lakini how do we run these things? Lazima tuwe na elimu ambayo itatuwezesha kuweza kufanikiwa pale ambapo tunataka kufanikiwa.
Neno lako la mwisho kwa jamii hasa wanafunzi kwa ujumla kuhusiana na hii Tokomeza Zero, naomba nisikie kutoka kwako.
Cha kwanza tupende shule. Yaani kitendo cha Mheshimiwa Jokate kuchukua ukumbi, kulipia watu ambao wanakuja kuburudisha, kulipia vitu kwa ajili ya kuweza kufanya hili jambo ni jambo kubwa sana, kwa sababu anaelewa nini maana ya zero. Kwa anaamua kuiondoa kwa sababu anataka isiwepo tena Tanzania. Na kwa nini isiwepo? Kwa sababu anataka vijana wengi hasa wa kike waweze kufanikiwa. Nadhani anasema tokomeza zero, mwache asome, right? Kwa hiyo lazima atokomeze zero ili waweze kusoma na kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunachoangalia ni future ya hawa watoto ambao wako shuleni.
Asante sana.
Thanks.